Toto, una miss mom?
Eh.
Na mbona mama anawakataa wewe na dadi? Kwani mlifanyia mam nini?
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Sema bro, rada. Eh.
What? Mimi?
Kuja.
Kwani unaniforce?
Kuja. Sikuforce tu.
Ah ah.
Ebu
Unataka tu ni face mtoto nikiwa nimekasirika, nimwambie nini?
mwambie hata kama ni hivyo.
Nimdanganye? Ah ah.
Say everything to her face. Kuja. Please, tafadhali kuja.
Fuata mama, fuata mama, mama.
Yeah.
Mpaka unatupa gift ya mtoi udai hata kujua nini ilikuwa ndani. Like
Hapana, hapana.
Usiguze my wife.
even confirm what's inside, what your child brought for you.
Oh, Toto, sasa umeongea na dadi tangu ile siku kweli?
Poa. Hapana.
Na huu ni nani?
Anti.
Toto, take heart, sawa, mambo itakuwa poa, sawa?
Eh.
Na tutatafuta dadi, dadi atapotea, tuta make sure amekuja, sawa?
Eh.
Sawa. Ni hapa hapa ndio mnakanga na dadi.
Eh.
Oh, na leo umekula hata lunch?
Hapana.
Tunataka tutafute mam, tuende tumuulize na tuende tu kwake, tuongee na yeye, tuone kama atakubali mkae na yeye, si ndio? Ama unaona aje?
Eh.
Mazee, my dear, ni sad bana. Kuja, kuja mam. Hapa sasa mnapikanga kweli kweli na mnanga mtumiange hata gas, ni stove tu.
Eh.
Kwa hapa ni na toto, ulikuwa unaenda shule venye ulikuwa unakaa hapa na dadi ama ukuendangi shule?
Siendangi shule.
Unakuanga tu kwa nyumba huko ama ukitoka nje ukicheza na watoto?
Toka nje kucheza na watoto.
Pole, mambo itakuwa poa. Nilikwambia tu usijali, sawa?
Eh.
Yo yo watu wangu, ni azeni, I hope mko fiti. Oscario TV hapa kama kawa kama K. Ni siku ingine hapa na kama uko hapa mazee, channel mpya naomba tu mshare, mlike na msubscribe to our new channel na tuta appreciate mimi kama Oscario na sisi kama team hapa. So kama uko hapa I'm sure unajua kenye inaendelea. Kuna ule madam tulipata pale airport. Sikufika airport mliona aliruka story, akaruka mtoi wake na akaruka husband wake. Dem anaitwa mnajua tu. So sister yake akatutafuta hapa. So sitaki kubonga mingi. It's not about me. It's about the family. So nataka sizi yake ajiintroduce, alafu atuambie hapa ni wapi, tuko wapi, na after hapo tuendelee na venye hiyo sad story. My dear, hebu jiintroduce kwa mafans wetu.
Hello everyone, naitwa Maggie, sister ya Angela. Angela alikuwa ametoka huku kwa muda mrefu sana, ameacha mtoto wake akiwa mdogo. Amerudi juzi na toka arudi bado anaendelea tu kuruka familia yake. So ilikuwa sahii nataka kuwaonyesha mahali penye mtoto anakaa kwa sababu babake hiyo story imemtouch sana. Sahii hata anakosa mahali ya anakosa venye ata sustain familia yake.
Na since akuje from airport umeongea na sister yako?
Mi bado sijaongea na sister yangu, lakini kuna brother yetu mwenye huwa wako karibu na yeye sana, wanaongea na yeye.
So brother yako ndo ako close sana. Na huyo sizi yako venye alienda majuu anabonga na wazazi wake?
Hapana, habongi na wazazi na hata sisi ndugu zake wengine hayuko karibu na sisi.
Na hiyo story yeye kucut off au familia yake mtoi na buda, ulikuwa aware that alikuwa anakata mtoi after kufika huko airport? Kufika tuseme USA?
Alipoenda huko at first alikuwa tu sawa, bwanake alimsaidia tu vizuri, akamsaidia kila kitu, akawa anamlipia kila kitu yenye anahitaji huko, lakini baada ya yeye kurudi huku anawaruka na amekuja na boyfriend mwingine.
Oh, na huyo boy mwenye sis alikam na yeye, inaweza kuwa in any case unaweza kuwa unamjua?
Huyo boy hatumjui, sisi mwenye tunajua ni mwenye amezaa na yeye na mwenye amemsaidia akiwa huku.
Unajua kuna watu walikuwa na ushindi wa huyo tulijuaje sizi yake anafika airport? Huo nani husband wake alikuwa amesema ati aliona kwa status yako. Is it true?
After sister yetu kukaa huko, muda wake wa kurudi ulipofika, kama familia tukajua kwa sababu alikuwa anaongea na huyo brother yetu mdogo, so ikabidi mi ni post niseme dadangu anakuja.
Oh. Na sasa venye dada yako anakuja, nyi mlikuwa mnabongo mkiwa na yeye ama uliona tu kwa status yake?
After dadangu amekuja, nimeona umepost hapo, nikaona venye ameruka mtoto wake, na mi nikaona nikuje niwaite, mkuje muone venye mtoto anaendelea saa hii.
Oh, Toto, sasa umeongea na dadi tangu ile siku kweli?
Poa. Hapana.
Na huu ni nani?
Auntie.
Oh, ni auntie?
Eh.
Sister ya mama?
Eh.
Unajua mtu amepitia through a lot, na as much as hatutaki kumweka hapa, it's all about her, na venye mnaona okay, hatutamani lakini it's about her. Lazima tuoneshe ile life huyu mtu anaishi, na lazima tuoneshe ile life mamake anaishi, na si poa sana kumneglect. So my dear, so hapa ni wapi hapa mahali tuko sahi?
Hapa kwenye tuko ni kwenye mtoto anaishi na babake. Ningependa niende niwaonyeshe nyumba yenye wanakaa, venye inakaa, venye life yao iko.
Na hapa umesema ni kwa buda mtoi, na unajua mahali mama mtoi anakaa?
Ndio najua, nimeonyeshwa na brother yetu.
Oh, so since amuongei but brother yako mdogo anajua mahali sister yako anakaa.
Eh, anajua.
So kenye tunaweza fanya, are you willing tuende tuoneshe watu juu tunataka tu take mafans wetu through this journey. So tunataka mafans wetu waone all this journey ya huyu mtoi. So uko free tuende hapo tuoneshe watu wetu ama itakuwa private? Sijui unaonaje, ukikata tusiende hatutaenda.
Mi naona tuende tuonyeshe kwa sababu hajamfanyia poa mtoto pamoja na babake. So afadhali tuende tuwaonyeshe watu waone venye sister yangu wako.
Kwa mafans wetu hapo mnaweza comment hapo muone juu sababu hii ni sad story. Na wacha tuwa take tu through hii journey juu wengi wenyu mmetaka tufuatilie na mmeona kama kuna watu nimeona wako na roho hii continent na hii dunia ni wa Kenya. Kenyans are very supportive na wamesupport huo baba na mtoi hata kama ni through the comment na prayers, tumeshukuru sana. So wacha tuende hapo tuoneshe venye kuko na mambo ikiwa poa tunaweza enda tu confront huyo mama ya mtoi mali yako saa hii juu umesema unajua mali anakaa, bro wako mdogo alikusho.
Eh, najua.
Na si uko free pia tuende tumconfront hapo.
Eh, niko sawa, nitawapeleka.
So acha tuende mali mtoi anakaa, at least tu tuoneshe watu wetu mafans through the house and stuff. So tusibonge mob, wacha tufike hapo and then tuone watu wetu. Toto, take heart, sawa, mambo itakuwa poa, sawa?
Eh.
Na tutatafuta dadi, dadi hatapotea, tuta make sure amekuja, sawa?
Eh.
Sawa? Haya.
A few moments later.
Sawa, ulisema ni area? Si mnaweza ni direct basi juu sijui ni wapi. Twende tu. Toto, huku ndio home? Huku ndio mnakaa na dadi? Oh. Oh, nikatukaribisha. Huku ndio mnakaa? Oh. Tumekaribia. Watu wangu kama mnaona ni hapa. Hapa ndio mnakaanga na dadi?
Eh.
Oh, na leo umekula hata lunch?
Hapana.
Watu wangu hapa ndio keja mtu yeye alikuwa anaishi na buda yake. Na ukiangalia ile life yenye huyo jamaa alikuwa na sponsor bibi yake kwenda huko US, jamaa alikuwa anamsponsor ndio maybe in future mambo ikuwe poa. But sijui iko aje. Umeshaika huku pia wewe?
Eh, nimekuja nikaona venye kuna kando, nikaona hakufurahishi. Nimeona afadhali niwaite muonyeshe watu waone venye sister yangu amemfanyia, kwa sababu huyu bwanake amestruggle sana ndo ampeleke US, akamfanyia kila kitu, amejinyima yeye vitu vingi sana ili yeye apate kuwa na maisha mazuri akuja awaokolee huku.
Oh, na nikuulize, ulipataje huyu mtoi? Ulicommunicate ukapata huyu mtoi?
Babake after mama ya mtoi kurudi akawa very disturbed, akaamua kunitafuta, akaniambia nikuje nimwangalilie mtoto wake kwa sababu kwa sasa hayuko sawa, hakuna venye anaweza endelea kukaa na mtoto. Hii maisha imemsukuma, imempeleka mahali penye haezi endelea.
So hayuko mentally fit sahi kukaa na mtoi for now.
Yeah, hayuko sawa.
Na wewe unakaa peke yako?
Mimi nakaa Peke yangu.
Oh, so lakini uko uliniambia uko na mtoi.
Eh, niko na mtoto na kami na mtoto wangu.
Na toto, ulikuwa unaenda shule venye ulikuwa unakaa hapa na dadi ama ukuendangi shule?
Siendangi shule.
Unakuanga tu kwa nyumba huko ama ukitoka nje ukicheza na watoto?
Toka nje kucheza na watoto.
Eh, pole, mambo itakuwa poa. Nilikwambia tu usijali, sawa?
Eh.
E, na hapa na sasa wewe unalalanga wapi? Hapa ama hapa? Oh, dadi ndo analala hapa. Oh, tunataka tutafute mam, tuende tumuulize na tuende tu kwake tuongee na yeye tuone kama atakubali mkae na yeye, si ndio? Ama unaona aje?
Eh.
Yeah, mazee, my dear, hii ni sad bana, hii ni sad. Sasa sijui wewe unaona tufanye aje?
Mi naona tuende huko kwa mama yake, tujaribu kumuongelesha, achukue mtoto akae naye kwa sababu yeye anakaa maisha yenye iko sawa kuliko mahali penye mtoto wake anakaa.
Oh, na kwa wale wanaoneza kwa hapo kwa comments maybe wanauliza huyu madamu wetu alijuaje mahali sizi yake anakaa. Alisema ni brother yake mdogo anakuanga beshte na sis. So ulisema hadi wazazi waongei kabisa.
Hapana, aliachana na mambo ya familia kabisa. Mwenye anasikizana na yeye ni huyo brother yetu tu.
Na where did the rain start beating you? Mambo ilianza kuwa mbaya aje? Venye sis alikuwa huko majuu, nyinyi mlikuwa mnabonga kweli?
At first ilikuwa tunabonga bonga na yeye, lakini alipokaakaa akabadilika, akaanza kutucut mmoja mmoja.
Oh, Toto, usilie. Unajua last time ulikuwa unakaa ulikuwa unataka kulia. Wewe usijali, mimi nitakusaidia, tutakusaidia mimi na auntie, sawa? So acha tuende. Na ulijuaga mtoi pia na aendagi shule ama hiyo kuwa aware?
After babake kutatizika kiakili, ndo nikakuja nikapata mtoto kumbe hata aliacha kuenda shule, manake ameshindwa hata kumlipia school fees. Ndo sasa nikaamua niwaite mkuje mnisaidie venye nitapata huyo sister yangu, ndo tusaidie mtoto, manake future ya mtoto ndo hapa tunaangalia.
Oh. Oh. Eh, ni sawa tu. Sasa wacha tu nini tunakaa watu wangu kama mnaweza ona hapa. Mnaweza ona hata hakuna gasi ya kupika. Sasa hapa kuja kuja mama. Hapa sasa mnapikanga kweli kweli na mnanga mtumiangi hata gas, ni stove tu.
Eh.
Kwa hapa ni tricky mazee, watu wetu, this is hii tunaita suffering bana. Hii ni suffering sana sana. We, hii ni kali. So tunaweza enda huko tuone. Kuna watu walikuwa wanasema I'm so emotional, wengine wana, but imagine put yourself in her shoes, wewe ungekuwa unasikiaje? Actually huyu mtoi ni strong sana, juu sikuona akitoa machozi although alikuwa nini. So mimi na auntie tutaku take care of you na tuta make sure ume go to the next step, sawa?
Eh.
Sawa my dear, si tunaweza amua tu tuende. So although ni mbali na mali hapa ama ni karibu mali sizi yako anakaa?
Si mbali sana.
Oh, ni mali tukipanda tu bike na my team tutakuwa tutafika.
Yeah.
Oh, so tutaweza cut tu tuende hapo. Hii story sasa sijui tuanze wapi tumalize wapi, but tutawatake nyi kama mafans wetu juu bila nyi hatuwezi kuwa hapa. Tutawatake through all this journey, na venye tumesema is not all about us ama huyu, is all about her, na tunataka to make sure mtu yeye amesaidika. So acha tuende kwa hiyo keja ya mama yake tuone venye mama yake atatushow, juu tunataka tu hand over huyu mtoi kwa mama yake, juu huyu hayuko able kukaa na mtoi na mama yake yuko area. It's not fair. Mama yake anaishi life with a big spoon na mtoi anasuffer. Toto, wacha tuende kwa mama, alafu utaenda confront mam na utauliza mam mbona hataki kuongea nawe, sawa?
Eh.
Sawa watu wangu, wacheni tuende na asanteni kwa support yenyu, tunashukuru sana.